Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Ni wasaa wa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Emmanuel Nley, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kutupitisha kwenye hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi wa usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari kabisa. Nilikuwa napenda kuwashukuru wananchi wa Tabora, wanatupa ushirikiano mkubwa, wanatupa taarifa mbalimbali za uhalifu. Kuna taarifa kama tatu. Taarifa ya kwanza, kuna ng'ombe ambazo zilikuwa zimeibiwa kule Urambo, siku tatu zilizopita zimepatikana. Jeshi la polisi walikuwa katika msako mkali, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 kwenye majira ya saa 4 za asubuhi huko katika mnada wa Mambali iliyopo katika kijiji cha Mambali, kata ya Mambali, tarafa ya Bukene, wilaya Nzega. Askari wakiwa katika ufuatiliaji na msako waliweza kufanikiwa kumkamata mtu anaitwa Salu Lusinguja, miaka 25, yeye ni mkulima Msukuma na mkazi wa Songambele Urambo, akiwa na ng'ombe 26 wa wizi ambao hawa ng'ombe walikuwa wameibiwa huko Urambo. Na vile vile kuna mtoto mmoja amepatikana. Huyu mtoto naona amepotea kwa wazazi wake, ni katika kijiji cha Uemeli, kata ya Ndala, tarafa ya Puge, ili tarehe 7 mwezi wa 6 kwenye majira ya saa 11 jioni, mtoto mmoja anayejitambulisha kwa jina la Elizabeth anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 12, ambaye hajulikani makazi yake, hayafahamiki. Alifika nyumbani kwa mtu anaitwa Peter Julius, miaka 28, mkulima Mnyamwezi wa Uhemali, kata ya Ndala, tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, kwa sababu na sababu zilizofika nyumbani kwake hapo kwa huyo mtu hazijulikani, na amekataa kuondoka nyumbani kwa huyo mtu alipofikia. Kwa hiyo naondoa wananchi wa Tabora wenye mtoto aliyopotelewa basi wafike pale Puge, kituo cha polisi Ndala, basi waweze kumtambua huyo mtoto. Taarifa nyingine, kuna gari ya wizi imepatikana. Kuna gari namba T 915 CWR, namba ni GCG 100053585. Hii gari ilikamatwa, ilikuwa ikielekea Shinyanga, na kupata taarifa kwamba hii gari imeibiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachunguza, tutashirikiana na watu wa TRA ili kujua uhalali wake. Kwa hiyo hii gari imekamatwa kituo cha polisi pale Nzega, na ilikamatwa pale kijiji kinaitwa Malulu, kata ya Masa, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega. Na hii gari na aliyekamatwa na hiyo gari anaitwa Ramadhani Maguo, miaka 25, ni Msukuma, mkulima mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam. Pia alikuwa na hiyo gari aina ya Brevis Saluni Close Top yenye namba za usajili T 915 CWR, na hizi namba ni 1JZ 543516 GH. Huyu alikuwa akitokea Dar es Salaam. Kwa hiyo gari inashikiliwa polisi Nzega na uchunguzi unaendelea.
Tukushukuru na kukupongeza pia kwa majukumu na tunakutakia kila laheri kwa siku ya leo.
Okay, asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.